Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika weekend hii, Jumapili hii ya leo ambapo Manchester United wamelazwa na majirani zao Manchester City katika derby ile ya Manchester. Mimi ni Hassan Juma na haya ni makala yako ya kila weekend, kila Jumapili ya Utesi Ugani, na leo sebuleni siko peke yangu bali na Gilbert Wandera, mwandishi wa gazeti la Standard na mhariri wa Standard hapa, Bismarck Mutai. Asanteni sana. Leo nataka tuzungumzie kuhusu wanariadha wetu pengine kutumia dawa ambazo zilizopigwa marufuku. Wajua kesi ya Rita Jeptoo, sijui Bismarck, hali iko vipi? Tulijipataje hapa?
Niliposikia habari zenyewe nilihusunika sana kwa sababu hii inaharibu jina la Kenya. Watu huko nje wamejua sisi ni wanariadha, tuko na wanariadha shupavu ambao hawahitaji kutumia madawa yote ili kushinda zile mbio wanazokimbia. Lakini habari za Rita Jeptoo zilinitia huzuni mwingi sana. Na vile tulijipata hapo, nafikiri ni kutojua pia kwa wakimbiaji wetu. Naweza sema kuwa wanariadha wetu labda wanatumika na watu ambao hatuwajui na wale tunataka kuwajua, kwa sababu kama kuna watu wanaowatumia ili wapate fedha, kwa sababu zile pesa wanariadha wanapata kwa kukimbia si ati wanazipata zote hao wenyewe.
Kuna baadhi ambazo zinaenda kwa maajenti, zingine zinaenda kwa
Maajenti, mamanager. Kama unaweza kumbuka Rita Jeptoo aliposhinda ile tunaita World Marathon Majors, alikuwa ashinde hiyo, lakini sasa imesimamishwa kwa sababu ya hizo habari. Ilikuwa ni shilingi milioni 44. Hiyo ni pesa mingi, lakini Mkenya atasikia atafikiri Rita Jeptoo anapewa hiyo shilingi yote, lakini manager wake atachukua asilimia 15 ya hiyo pesa. Kuna agent pia, so tunaweza sema labda wako mbali nao. Sitaki kusema ni agents ama managers ndio wamechangia, lakini inatakikana tufanye uchunguzi tujue ilitokea wapi.
Nikukatize kidogo tuende kwa Wandera, manake awali ilikuwa ni ndondi kwamba kuna bondia alikuwa anasema alikuwa amechana ile inaitwa miraa, anasema lugha ya nyumbani sema alichana gomba.
Mbebe, mbebe.
Bebe.
Je, ni kutojua ama ni vipi? Manake kuna baadhi ya vyakula pia ambavyo twala lakini hatujashauriwa vizuri, twajipata tukipimwa tuna zile chembechembe ambazo zilipigwa marufuku.
Kuna ile kutokujua, lakini pia kuna ile ningesema kwamba wale ambao wanasimamia michezo pia hawana ile hawasaidii wachezaji kujua, kwa sababu kulikuwa na hii ripoti ya Moni Wekesa ya washauri, kulikuwa na ripoti ya Moni Wekesa.
Hawashauri Naam.
Nilisoma hiyo ripoti, ilisema kwamba haswa katika kandanda wachezaji wanavuta bangi sana, lakini hawajawahi shikwa, na hata msimu ukianza hawafanyii ile test kujua kwamba mmetumia nini wala nini. So kwa hivyo bado tuko mbali sana, tuko mbali sana katika hii maneno ya ile kuweza kudina hii maneno, tuko mbali sana bado. Kwa hivyo lazima wale ambao wanasimamia michezo lazima wawe serious kabisa na waweze kuwaelimisha, yeah, ndio wajue kwamba hii haitakikani, hii haitakikani.
Naam.
Kama si hivyo tutakuwa na shida sana kwamba WADA saizi ile shirikisho linalosimamia mambo ya madawa duniani imeweka Kenya katika, tunaangaliwa kabisa. Kwa hivyo kabisa kabisa.
Ramani tuangaliwa sana katika vipimo, tuangaliwe kama
Kwa hivyo mambo kama haya sio mazuri.
Na habari hizo za Rita Jeptoo bila shaka zimegonga vichwa vya habari na vimetuliza sana sisi wanahabari na wale ambao pengine hawajui Rita Jeptoo ndio
Puts it into the box. Were into the net, and that is the equalizer. Tusker back into the game, and it is a Jesse Jackson Were. Now he gets his second touch. One-on-one with Lloyd Wahome.
Thika United hawakusita, naye Wycliffe Opondo akapata bao lao la pili kistadi.
Nice clever pass from Moses Odhiambo. An opportunity for Opondo. And it's a goal! Second goal to Thika United. And Thika United regain the lead. Beautiful play by the boys in blue.
Hii ni kabla ya Tusker kusawazisha katika mechi iliyokamilika 2-2.
For all the teams apart from AFC and Sony Sugar, then it will be vital that KCB can be able to notch all the 3 points for.
Katika mechi tofauti, KCB ilitoka sare tasa na timu ya Sony Sugar. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Gilbert Wandera. Wajua weekend jana nilisema kwamba ligi hii ni ya farasi watatu. Sijui kitumbua kiliingia mchanga wapi, Tusker wakajiondoa, sasa imekuwa ni farasi wawili.
Kweli ilikuwa farasi watatu, lakini sasa ni farasi wawili wamebaki. Baada ya Thika United kutoka 2-2 na Tusker leo. Tusker wangeshinda leo labda wangekuwa katika nafasi ya kuwania, lakini sasa ni Gor Mahia na Na Sofapaka.
Je, wahisi pengine baada ya Tusker kunyang'anywa alama tatu dhidi ya Muhoroni pengine ndio kitumbua kaingia mchanga pengine?
No, hapana, lakini hata ukiweka hizo alama tatu zao, kwa sababu walikuwa na alama 51.
Nasema hivyo maanake pengine baada ya kupunguzwa zile alama pengine motisha ikaenda chini.
Labda, lakini sidhani, wale ni wachezaji wenye tajriba.
Tajriba.
Kwa hivyo kitu kama hiyo inafaa waangalie tu kwenye uwanja. Kwa hivyo sidhani kama hiyo inaweza kuwa ni iliwatoa moral, lakini ni farasi wawili sasa. Yeah.
Bismarck. Sofapaka wanachuana dhidi ya Tusker mchuano wa mwisho wikendi ijayo, na Gor Mahia waliopigiwa upatu kutetea kuhifadhi taji hili wanashiriki kuchuana dhidi ya Ushuru KRA. Sijui ubashiri wako uko wapi?
Vile after mechi za jana tunaweza sema status quo imeremain. Kwa Kiingereza wanasema status quo, kwa sababu Gor Mahia bado iko mbele na pointi moja dhidi ya Sofapaka.
Naam.
Kile Gor Mahia wanahitaji ni wasirudie kile kilifanyika mwaka wa 2012. Wakumbuka walikuwa wanahitaji kushinda Thika United na ikaisha sare ya 1-1. So itakuwa ni si ni rahisi, lakini vile tunasema ni kama Gor Mahia already wako na mkono moja kwa kikombe. Sofapaka wanajaribu kuiguza, wanavisia vile wanasema, wanajaribu kuiguza, lakini ilivyokuwa sasa hivi tunasema ni kama Gor Mahia ndio wako mbele, lakini ile ni kama vile tumeongea juu ya riadha hii pia ni sprint finish.
Wanavizia tu, wanafanya kuvizia tu.
Sasa ni ule mwenye atakuwa na nguvu zaidi katika ile kufikia ule utepe.
Manake niliuliza watazamaji wetu kwamba kati ya pengine Gor Mahia na Sofapaka nani atatoa taji hili, na Fred Kokango kupitia katika mitandao ya kijamii anasema kwamba inaonekana farasi ni mbili, Batoto ba Mungu na Kogalo, lakini huenda Kogalo wakahifadhi taji. Mwingine hapa Mr. Isaac Sayoki anasema heri Sofapaka kuliko Gor. Ingine anasema Norbert Simiyu anasema definitely Gor. Wengi wanasema Gor Mahia huenda wakatoa taji bwana Wandera.
Lakini mimi itakuwa ngumu. Gor Mahia, kitu ambayo inaweza wazuia ni kwamba kuna ile pressure nyingi sana.
Manake KRA pia ni timu nzuri eh?
KRA ni timu nzuri, alafu ni timu ambayo imefungwa game 9 zikifuatana. Sidhani kama watakubali kufungwa game ya 10.
Wana machungu kweli.
Wana machungu kweli. Alafu Gor Mahia wako na ile pressure kutoka kwa fans, kutoka kwa wale mashabiki. So lazima wawe wachunguzi sana, kwa sababu ile pressure inaweza kufanya kitu ambao Bismarck amesema mwaka wa 2012 ifanyike tena katika City Stadium.
Naam.
Kwa hivyo ni mechi ambayo Gor Mahia lazima
Wawe waangalifu sana.
wakuje waangalifu sana sana, kwa sababu
Wachukue mchuano wenyewe kwa umakini sana.
kwa makini sana. Kama mimi ningekuwa officials wa Gor Mahia, ningechukua wachezaji watoe wapeleke nje ya Nairobi, wale wakuje wakicheza mpira, kwa sababu hawajashinda. Wengi mashabiki wanasema tushashinda, tushashinda, lakini bado mpaka zile dakika 90 ziishe.
Naam, Wandera, wiki hii mwanzo mwanzo wa wiki, katikati ya wiki hii ni kwamba FKF alitoa ushauri akasema kwamba walipiga marufuku mashabiki wa Gor Mahia baada ya kuzua vurumai kule Machakos, kaunti ya Machakos, kisha wakabatili uamuzi huo. Sijui jambo hilo lilikulia vipi kama mwanahabari?
Kwa kweli wakati niliposikia hizo habari nilishangaa sana. Lakini nilipoangalia tena nikasema kwamba labda ile kuwafungia nje ingeleta madhara zaidi kuliko kuwacha waende, kwa sababu walikuwa wameshasema tunaenda, hata tumefungiwa ama tujafungiwa, si tunaenda Kisumu.
Zaidi. Manake nitangamana nao na wengi wanasema huenda wasiingie katika uga ule wa Kisumu, walakini watakuwa pale nje na watashabikia timu yao.
Yeah, yes. Kwa hivyo haingewezekana, wangevunja hata ufa wa ile stadium na waingie. Kwa hivyo mimi naona ingeleta madhara zaidi.
Wasema kwamba mashabiki wakitoa uhuni viwanjani wasipigwe marufuku, klabu isipigwe marufuku.
Sisemi hivyo, kitu nasema kwamba lazima kama wangewafungia lazima wangeleta ile security iwe nzuri.
Suluhu ni ipi?
Kwa maana hakuna haja ufanye kitu lakini hauwezi kuweza kudeal na wale fans. Kwa hivyo lazima wange make sure kwamba kuna security ya kutoshea. Alafu sasa unaweza sema hamwezi ingia, lakini hivyo hivyo tu ingeleta madhara zaidi kati vile mimi nafikiria. Hiyo ni maoni yangu, ingeleta madhara zaidi.
Bismarck, Janga hili la uhuni viwanjani ni janga ambalo tumelitoa mbali sana. Mbona suluhu haipatikani? Je, ni kana kwamba serikali haijawajibika ama ni vipi?
Suluhu itapatikana. Ni inapatikana, hata inapatikana, lakini shida ni vile umesema.
Lini lakini manake
Unaona shirikisho la kandanda linasema limepiga marufuku mashabiki, kidogo wanawarushisha uwanjani. Sasa mashabiki watasema hata tukitoa fujo tutafanya nini? Tutarudishwa tu. Sasa shirikisho la kandanda ikuwe na msimamo mmoja, iseme tumewapiga marufuku. Na mimi kwa maoni yangu haswa, ukikumbuka kule ng'ambo kulikuwa na mashabiki wa Juventus waliwahi kufa wakicheza na Liverpool.
Naam.
Unajua kitu shirikisho la UEFA ilifanya?
Sidhani, labda ningesema labda sio kupiga marufuku, labda uchukue zile point zao. Vile shirikisho lilisema kwamba tutachukua point 15. Chukua point 15, labda tuone, labda wakirudi ile division ya chini, alafu warudi juu. Lakini nakubaliana na Bisma kwamba lazima wachukue strong action ili hizi visa za uhuni ziishe. Lakini labda sio kupiga marufuku, chukua points zao alafu tuone sasa.
Na bila shaka watoze alama kadhaa angalau tuone shirikisho lina meno. Hii leo basi vinywa vya wengi ilikuwa ni Manchester United na Manchester City, na bao la Kun Aguero dakika 63 lilikuwa tosha kuzima kabisa azma yoyote ile ya Manchester United kupiga kelele katika uga wa Etihad. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kwa wale ambao walikosa uhondo huo.
Is part of the mentality. Toure. Clichy.